Kwa majina anaitwa Paul Kisabo, mimi ni wakili lakini pia mimi ni mkuu wa idara ya utetezi kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Na kuhusiana na swala la watu kutekwa, kwanza tunalaani matukio yote ya watu kutekwa nchini kwa sababu ni masuala ambayo yanakiuka haki za watetezi wa haki za binadamu, yanakiuka haki za watu, na kwa mujibu wa ibara ya 15 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni marufuku mtu kunyang'anywa uhuru wake, kwa maana ya kwamba mfano mtu akitekwa anakuwa amenyang'anywa uhuru wake. Lakini pia ni kinyume na mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwemo mkataba ambao unazuia kabisa masuala ya utekaji. Kwa hiyo tunalaani matukio yote. Jana limetokea kutekwa kwa Abdul Nondo, kiongozi wa vijana ACT Wazalendo. Ni tukio baya katika jamii yetu kwa sababu huyu ni kijana ambaye amekuwa akipambania ndoto zake za kisiasa na amekuwa akifanya shughuli zake za kisiasa. Kwa hiyo swala la yeye kutekwa ni vitisho na inahatarisha vijana wengine kujitokeza kuendelea kufanya kazi hizi za kisiasa. Lakini pia kuna matukio mengine ya nyuma ambayo yametokea. Kuna swala la Sativa lilitokea, kiongozi mwingine wa Chadema Ali Kibao naye alitekwa kwenye basi. Lakini kuna jaribio jingine la kutekwa la Bwana Tarimo lililotokea Kiluvya. Yote matukio haya na mengine ya nyuma, kuna swala la kina Deusdedith Soka mpaka leo haijajulikana wako wapi. Masuala ya kina Ben Saanane, wakina Azory Gwanda mwandishi, ni mpaka leo hakuna taarifa rasmi official kutoka kwa vyombo vya dola au kutoka serikalini kuhusiana na hawa watu au matukio haya, uchunguzi umefikia wapi. Nakumbuka kwa mfano swala la Ali Kibao baada ya yeye kutekwa na kuuawa, rais aliagiza kwamba uchunguzi ufanyike haraka na taarifa apewe haraka, lakini mpaka sasa hatujaona taarifa hiyo imetolewa kuhusiana na huo uchunguzi, pamoja na masuala na mambo mengine, matukio mengine ya utekaji. Kwenye swala mfano la kina Deusdedith Soka, tulifungua kesi Mahakama Kuu na mahakama iliagiza jeshi la polisi wafanye uchunguzi ya wapi walipo wakina Soka. Mpaka leo jeshi la polisi halijatoa taarifa rasmi ya kwamba wamefikia wapi na huo uchunguzi kuhusiana na tukio la kutekwa au kupotea kwa kina Deusdedith Soka na wenzake wawili Frank Mbise pamoja na Jacobo Mlay. Yes, uchunguzi hatujaona taarifa rasmi, lakini sisi kama mtandao, sisi kama wanasheria, sisi kama watetezi wa haki za binadamu tumekuwa kwa muda mrefu tumekuwa na kilio cha kuomba kuanzishwa kwa tume maalum ambayo itachunguza matukio haya yote na tume hiyo iwe huru, kwa sababu baadhi ya matukio vyombo vya dola vimekuwa vikitumiwa. Kwa mfano jeshi la polisi, tumeona kwa mfano swala la Sativa. Sativa alipotekwa baada ya kupatikana, yeye mwenyewe amedai kwamba alitekwa na jeshi la polisi. Sasa kama matukio mengine jeshi la polisi linatuhumiwa, ni vizuri kuwa na chombo huru sasa cha kuchunguza, kuja na taarifa ambayo ni independent, taarifa ambayo iko huru, ni ya wazi na uchunguzi ya kuonyesha ni wakina nani wamehusika, ni kwa namna gani, ili hatua za kisheria sasa zichukuliwe. Kwa hiyo ni kanuni ya kisheria kwamba ukiwa huwezi kuwa jaji wewe mwenyewe kwenye kesi ambayo wewe inakuhusu. You cannot be a judge in your own case. Kwa hiyo kama jeshi la polisi kuna baadhi ya matukio linatuhumiwa, si vyema likachunguza lenyewe. Ni vizuri kukawa na tume huru kabisa ya kijaji ambayo itaweza kuchunguza matukio haya na kuja na ripoti kamili kabisa kuhusiana na uchunguzi wake. Kwenye swala la, naamini hamna mwananchi ambaye anaunga mkono swala la utekaji. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wananchi ni kwamba waungane, washikamane, wanapoona mtu anatekwa au anakamatwa pasipo utaratibu wa kisheria, na hasa mara nyingi matukio yanatokea watu wamevaa nguo za kiraia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanapaswa washirikiane, waonyeshe umoja, wahoji, wafuatilie huyu mtu anachukuliwa anapelekwa wapi. Lakini pia sasa hivi katika hali ya sasa ya kiteknolojia zaidi, watu pia wanapaswa warekodi. Kwa mfano mimi nampongeza yule ambaye alirekodi swala la Bwana Tarimo kule Kiluvya. Ile ilikuwa ni jambo jema kwa sababu baada ya kurekodi ile video ikasambaa, na wale watekaji baada ya kuona kwamba wanarekodiwa waliacha wakaondoka. Kwa hiyo swala pia la wananchi kurekodi, kufuatilia ni jambo la msingi sana, na wananchi waache uoga. Unaona mwenzio anatekwa hapo, wewe huonyeshi ushirikiano wowote, sio jambo zuri, kwa sababu hata wewe mwenyewe ambaye huonyeshi ushirikiano hutapenda kama ukiwa unatekwa alafu watu wasikupe ushirikiano. Kwa hiyo mimi natoa wito watu washirikiane, Wawe na umoja, mwenye kurekodi arekodi, mwenye kuzingira azingire, mwenye kufuatilia afuatilie, mwenye kuhoji ahoji, ili kujua hatima ya hicho ambacho kinafanyika katika.